Sabrina hajanifurahisha. Sabrina unyoe. We ni msichana Sabrina. Hizi nywele zote ni za Sabrina anyoe. No, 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 no. No. Hey. Hizi nywele zote mpaka kwa tumbo. Na we ni dem. Hapana, hata uende waxing. Muende waxing, mjifunze kwenda waxing mnavuruta. Because sasa hizi ni nini? Hizi ni nini? Sasa hizi ni aibu gani? Hata kama mmelikiwa, hizi ni aibu gani? Ehe. Haya, tunaenda next. Tunaenda next. No, ni Hana yuko hapa by the way. Guys, huyu dem mwenye anakuja next. Si Nihan, huyu si Nihan, ni Hana yuko hapa honestly. On God, ni Hana yuko kusema tu kweli. Hayuko. Mimi sinajua, mimi sisemangi uongo. Ya huyu mwenye ako hapa hivi ako na meno zinakaa nini? Zinakaa foko jembe. Si Paris, hata Paris ana. Paris umesikia hata Paris nani mwenyewe akisema kwa video hakumsave. Hayuko, walai bilai hayuko. Si yeye. Si yeye walai. Acha ifike time yake ni kuonyesha huyo msichana. Huyu msichana si yeye. Ni pause. Kai, lakini sibaniwe. Ongojeni. Huyu si yeye, si yeye walai. Huyu mpaka akona kipini hapa si yeye. I swear si yeye walai bilai. Huyu hapa mnamwekelea. Hapa mnamwekelea, huyu si yeye. Hata Nian huyu amenona like she's big. Hata unaona boobs za Niana ziko big hivi. Huyu si Nian.
Na Nana hajawahi.
Yeah, hawa ni wengine, hawa ni wapya. Sasa huyu ni nani mpaka alivaa nini crochet? Karibu nani sasa alivaa mpaka crochet akinyongeshana?
Nana hajawahi.
Hajawahi nini mara mingi.
Yeah.
Wapi?
Sasa huyu ni nani? Ana kina nani sasa? Hawa sasa siwajui. Hey, ako na matiti nzuri. We, huyu ako na matiti poa. Ndio mboro ya Samir, mboro ya Samir. Wacha ni screenshot. Wacha ni screenshot mboro ya Samir. Wacha nirudi. Wacha nirudi nyuma ni screenshot mboro ya Samir. Si alinitusi.
Hiyo.
Wacha ni screenshot ni enlarge. Guys, na screenshot ni wa enlarge. Hiyo mboro ya Samir dakika moja, dakika moja. Ako hapo juu. Ako hapo juu ananionyesha. Ngoja niwaonyeshe saa hii. Sasa alinitusi mimi. Mimi alinitusi ataona moto. Wacha ni screenshot. Sifike, nimerudisha nyuma sana. Ngoja. Nimeona mboro ya Samir, ngoja. Sina guys, nataka kwa screenshot ya. Unaona?
Nana hajawahi.
Si akona nono.
Hajawahi nini mara.
Akona nono.
Wapi?
Ushai usikia mboro nono? Ndio hiyo, ndio hiyo. Ngoja, ngoja ni screenshot. Ngoja ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, nime screenshot. Nime screenshot, acha niipeleke. Nime ni screenshot. Yeah, ndio huyo. Guys, hizi ndo tabia na Benta alikuwa anafanya. Ndo akipata mimba. Kuna za Gilo. Hizi ndo tabia na Benta alikuwa anafanya akipata mimba. Mungu Baba. Ni nini alikuwa amekosa? Hai. Alikuwa amekosa nini sasa? Za Gilo, no, za Gilo sijaona. Nitumieni za Gilo. No guys, huyo si Nihan, si Nihan huyo. Huyo si Nihan. Guys, that is not Nihan. Huyo si Nihan. Hi Denzel. Guys, huyo si Nihan. Huyo si Nihan. That is not Nihan, guys. That is somebody else. That was not Nihan. Ha. Za Paris guys, Paris hakurekodiwa, hakuseviwa. Samira amesema kwa hiyo video ako nazo but hakuzisave. Zilidilitika. We. Samir is a pervert. What? Na nikuulize, why is he keeping all of them kwa nini kwa simu yake? Why would he record in the first place? Za Jilo ni minute 20. Sijaona za Jilo. Za Jilo ziko. Jilo zake ni mob, ziko wapi? Ziko wapi za Jilo? Nihan, huyo si wewe Nihan. Nihan, hapo nakutetea. That is not you. That was not you, Nihan. Hiyo ni uongo. Huyo si guys, Nihan hayuko kwa hii clip hayuko. Za Jilo ni 26. Wewe kama uko nazo nitumie zote 26. Send me the 26 of them. Ati za Joffrey, mpaka za Joffrey comedian. Eh? Ati mpaka za Joffrey. Epo ngoja, mnanipeleka mbio bwana. Ati za Joffrey. Hebu, kuna za Joffrey hapa, kuna nini? Mnasema nini sasa tena? Ah, mbona sijaziona no, za Joffrey?
Joffrey ako nazo. Oh, Joffrey ako nazo. Karibu mnishtue tena ati za Joffrey tena ziko. Mnanipeleka mbio mbio mpaka na sweat jameni. Joffrey ako na za Jilo. Hero of all people. Kwani Samira ameroga wasichana Mungu Baba? Hai, Giovanisi. Eh? Alafu ni kama anasikia uchungu, ni kama anasikia uchungu. Kwani alikuwa anasikia uchungu, kwani alikuwa na GDJ. Simtaki GDJ, kwani unasikia uchungu? Mbona amekunja uso ni kama si yeye anafanya hizi tabia? Na ni sura ni yake, huwezi sema hata ile kitanda hii ni yake, ni yake ile kabisa. Si ni ile kitanda yake. Huwezi sema ati ni Photoshop. Huwezi sema ni Photoshop. Sura ni yeye kabisa. Mkora hakuna video, uko sure hakuna? Siku nayo. Si ni ile ya blue, ile kitanda yake ya blue. Ndio anatumia na ring light. Na ring light ameteremusha. Hebu tuone kababa, mimi sitaki story. Mimi nisiambiwe. Yo, nako mweusi huku kwa nini? Mbona kwa amejipanguza nini mikunduthe? Ako mweusi huku chini. Huku chini nini? Aoge vizuri huku. Mwambie HANNAH BENTA akiingia live, Jumia ameni block. Mwambie aoge vizuri. Unachukua kitu cha sabuni unaosha vizuri. Ako mweusi sana. Like kama sijui kama ni kunyoa alikuwa amenyoa. Hapa like hapa karibu na mkunduthe hapa. Kuko nini, kuko nyeusi like kuko dark. Anafaa anyoe vizuri, akinyoa na nini anapaka tu mafuta. Sasa ameparara hivi, sasa ameanikwa na design gani hii? To, sasa hii ni tabia gani? Nani sasa hii ni tabia gani wasichana mnafanya? Hii ndio tabia mnafanya. Mm? Akamaragwe si kabaye, bocha ni zoom. Sikabanika safi. Nataka kuona kanini kakaenda nini? Si chafu, ni sawa, niko sawa kamaragwe, si kama ya Nyako. Ya Nyako niliona iko na tu nini, iko na tu makamasi tu nini tu snail. Ya Nyako ni kama iko na tu snail. Hii ni kama iko safi, hiyo iko mbaya. Mm? We, na venye ni kafupi kakona hii yote. Kakona hii kinini yote inakaa kama masikio. Inakaa kama masikio ya nini ya ndovu. Na venye ni kafupi. Iko na hii masikio yote. Iko na masikio ya ndovu Mungu Baba. Mm? This is serious guys. Wa? Hey, mimi nimeogopa. Wasichana tulisema, yani tumerepeat guys, you have repeated this story. Wacheni kutumia wanaume nini kasusu kenyu. Of course ita leak, definitely ita leak. Huwezi jipiga picha ikose kuleak. Sasa on a bent of all people. Oh, ni aibu gani? Kama ya HANNAH BENTA imetokea, si yangu pia iko kwa njiani. Yangu iko njiani, Mungu Baba. Ha! Na mwenye amenitumia hii, Mungu akubariki. Na si Photoshop, si Photoshop, ile Photoshop useme ni Photoshop, ni yeye kabisa. No wonder amebefriend mpaka Gilo. Alikuwa anaogopa, alikuwa anajua inakuja. Amebefriend mpaka Gilo, Gilo ako kwake. Eh? Hey, nakwambia ni hii ni aibu bwana. Hizi ni aibu gani? Mikono mpaka ni yeye. Huwezi sema ni Photoshop kwa sababu mikono ni yeye anainua. Alikuwa na GDJ kitanda.
Hadi sasa mlikuwa mnangoja HANNAH BENTA kuja live. This is not HANNAH BENTA you used to know. So we kama uko nayo, watch, jibambe, furahia. Next kuja ya mtu mwingine, watch na ujibambe. Si ulidoze jana? Si ulidoze jana? Eh? If my parents support me and tell me no one can bring you down, clock it, baby girl. Clock it. Wow, clock. Mimi ni mwanamke bomba, wananiambia nini? Hakuna, you not bring me down. I'm telling you that. Bado nangoja hiyo part guys. Niko nayo, jibambe. Naona huko wanamke hadi Boscan mwenyewe alikuwa anaomba hizo videos. Natumiwa screenshot zake hapa akiomba videos akakataa kutumiwa. Hati mkopo mnaomba videos. Na whatever I'm carrying is what you are carrying. Mimi sijabeba mboro. Ingekuwa ni mboro mnakimbizana kama wanawake, inaeleweka. Na wanawake are the first person to make sure watakubring down. Let me tell you guys, wanawake If there is nini inaitwa aje? If there is someone who can easily bring you down, ni mwanamke. Wengine wako DM ati oh, Hannah sijui nini, sijui we can do what, sijui I don't Mimi depression hainipati. Ziko Telegram, enda ujibambe, najua. Wengine wanakosa, kuna mwingine alinitumia leo asubuhi. Ati hi, ati send me 30,000 ama nikupost. Nilimwambia ndo post na unitumie link. I don't give a damn. Mimi ati mnakuja kunibu, ati mimi ananiambia ati oh, sijui ati nitumie 30K. Uzuri tuliona. Si ni sawa, si uko nayo? Si uko nayo? Si uko nayo? Mimi hata uandike aibu. Hakuna kitu cha stress. Samir, these people waited for me waniue wanimalize. Eh? Hamunipati. Mimi hamunipati hata uandike upige somersault. Uandike upime somersault. Team Hannah Benta, they still love me. Team Hannah Benta, they are on behind the tents. You might not see them commenting everywhere. You might not see them talking, but they are with me. Team Hannah Benta, Team Hannah Benta, Team Hannah Benta. Wamejaa hata kwa WhatsApp. Okay? Adui ya mwanamke ni mwanamke. I don't care. Yeah. Hata mwandike nini? Whoa. Whoa, him, thank you so much. I'm that one girl. No one will ever bring me down. Clock it, baby girl. And that is amuni mimi.
Nimeikosa.
Umeikosa? Kuna nitaipata tu kwa TikTok trends.
Why does it seem that your wife is so comfortable yet her nudes are out here?
Because I'm there for her. Sasa unataka akuja hapa aanze kulia ndio mumhurumie? Sichana alilia hapo wakati aliambiwa nudes zake ziko hapo. She's not going to cry while I'm here. My wife is not going to cry na naweza confirm kwako kuwa hautaona hata Hannah akilia. Na hao wasichana wote, you will not see Nancy crying here. You will not see anybody crying in this platform kwa sababu ameanikwa. Nobody's going to break down. Mimi, I got my wife. And I'll make sure she's okay. If he's taking her to therapy, if he's making sure that she's well mentally, she will be. And that's my job to make sure that
Now, the issue was between you, your wife, and Kiki. Why was Hannah Benta dragged in?
I don't know. I don't know. That's what I'm trying to understand. Because she was not part of this nonsense. Nancy was not part of this. Now wanawake wote wote wenye sasa wanadhalilishwa na Radio Chakri hapa aki blaze hizo message. They were not part of this. Na hata kama ingekuwa ni mambo mimi, tungepigana vita ya maneno, si vita ya kuanikana. Tungepigana vita ya maneno, mwenye anakosea mwingine venye yeye alikuwa anasema nisua nisua, afanye chenye anataka kufanya ni sawa, lakini ku expose your own sister, your own blood sister, exposing a mother huyu mwenye ako na mtoto mwenye hata achapona tangu apate mtoto, exposing ana, eh? And these people up here on TikTok wanajifanya wao ni wazuri. They have been trolling Hannah since morning. They have been trolling my wife since morning. Making fun of her. Na wako hapa wanafanya that they are condemning the act. Sasa wanataka kunicondemn mimi eti why did you record? Why did you record? What I do on my personal life with my people that I'm dating, as long as they have given me consent to record them and we are having a good time, it's none of nobody's business. Kama nilikuwa naamini mimi venye naamini my wife hivyo, wakati nilikuwa na date na Hannah ndivyo nilikuwa namwamini. Mimi tuna share, nikirekodi kitu utaiona nilirekodi. Huwezi tukie eti nilikurekodi na ujui ama alirekodi sijui. Akinirekodi inakuja ina pack up kuja kwa photo, unaona wote, because it's for both of us, it's not just for one person.
Now, you know, You see, the reason why most of these people are blaming you for recording or possessing the initial, so posing as a source of all these videos and screenshots is because you ought to have hidden them somewhere, how and somehow.
I hide, unajua, wacha nikwambie, even if you hid something on secure folder, it's still backed up to photos. It's still backed up on photos. Unaweza itoa hiyo secure folder
It gives you an option to delete them from the
secure
And I don't even regret. I don't. Hizo ni vitu nilifanya when I was in love and I don't regret. Yes. So if you guys think you're gonna hurt me, unyambe mkule hiyo pia. Unaona hiyo? Munuse hapo. Thank you. I have proof, no need of recording. Okay, thank you.
Thank you, thank you so much. Ukisikia unaweza ni bring down, shika hii. Unaona hii? Shika hiyo. Unuse mara mbili. Thank you. Yes, nitumieni red heart, nimeoneshana haga. Yes, thank you him, thank you so much. Team Hannah Benta, Team Hannah Benta, thank you so much for your continued support. Nyakwa.
Akizaa mtoto akufe, but I did not mean it. We are human beings, we make mistakes. Who will you, hakuna mwanaume mwenye ama binadamu yeyote mwenye ako na akili timamu you can wish another person to die, because that was my baby. Sasa akikufa mtoto wangu abaki pia ya mama, hii itanipea furaha gani? So I did say that and I will take on, na nilikuja nikamuapologizia. Najua mimi sinanga kiburi, nilikuja, I came and apologized to her, nikamwambia, you know what, I said that out of anger, but now I'm in my own mind and I'm in my right mind. I apologize to you. I will never wish you anything. Nilimuapologizia, ni venye yako kuja hapa aseme kwa live with nilimuapologizia.
Oh, ulimwapologia chini ya maji.
But mimi when I Because I realized mimi nilisema brother yangu
Na hiyo ndo tatizo sasa. Unaona Samiri, wewe umeongea hivyo vitu kwa mtandao, sisi tumekasirika, watu ambao labda tunamsupport Hannah Benta, lakini nyinyi mnamalizana chini ya maji. Unaona, anatuacha under the bus.
Mimi venye najua hivi, wacha nikwambie brother yangu, mimi venye najua, mimi I don't know about anybody else. Kama kuna mtu mwenye unajua, kama kuna mtu mwenye mimi sikuwa nataka warudiane na Hannah wakuwe marafiki ni wewe, kwa sababu wewe ulikuwa na influence kubwa sana kwa Hannah na the decision she used to make. So mimi nilikuwa your number one enemy. I used to fight you. Na kama kuna mtu mwenye Hannah ameipigania, that's why inaniumanga sometimes, kwa sababu mimi sasa siko na Hannah. Nikiona wewe unampiga Hannah na nikichua venye alikuwa ana sacrifice our own relationship to make sure akuwe rafiki yako, na sasa hivi umemgeukia, I feel like kuna kitu nyezi, kwa sababu kama unajua this was a relationship that was supposed to be mimi na Hannah tulikuwa tunafaa kuoana, but alikuwa na kuchoose over me just because, kwa sababu kama alikuwa ananipenda na anataka mimi nikuwe bwanake, she could have never unblocked you. Na kama alikuwa ni block bado tukarudiana, she could have blocked you. Aseme okay, because she blocked other people. Watu wengine waliblokiwa bado, but she never blocked you. Na you kept attacking me. Sasa ikafika hata mahali nikasema kupigana na wewe vita ni kukosana na Hannah. Nikamwambia basi ukiongeanga na, kwa sababu kuna time yenye ulikuwa unaongea unajua nikwambie brother yangu, unajua hata wewe ulinikosea vibaya sana. You remember when you came here and announced that my dad is dead when my dad was alive? Ukuja hapo ukasema babangu amekufa na babangu alikuwa
Ule wa kwanza alikuwa babako mdogo aliofariki.
Lakini sasa wewe unajua ulisema babangu, nikapata ndugu zangu wananipigia simu, kila mtu alikuwa na wasiwasi.
Sasa kwa Kiswahili, ule wa kwanza kwa Kiswahili
Unajua, wacha nikwambie, huyo hata si babangu, huyo alikuwa ni babangu, ni it's like hata si babangu, like kwa sababu alikuwa ni yule yani si hata like I don't know how I even naweza kuelezea venye tuko related. Ni uncle yule wa mbali sana, like it's not even my brother's father.
Gilo ameniambia anataka kuolewa na Samir. Tumemuongelesha familia mzima, imefika mahali aliambia bibi ya brother yangu, na mimi mkikataa niolewe na huyu nitakunywa sumu. Chinedu akaniambia, my friend, hiyo ndio kitu ametaka, twende nalo. That was our conversation, but alinipigia kelele for sure.
Sasa wacha ni
Mimi nilisomea Kiki,
ulimsomea.
Ulinikemea, yes.
Nilimsomea Kiki nikaambia Kiki, hell no, hapana.
Sana hata karibu tukosane.
Aya, okay, ulimsomea lakini bado ulienda ukakuwa bridesmaid kwa harusi.
Nilienda ni ukweli, nilienda hiyo siwezi jitetea. Nilienda nikakuwa bridesmaid.
Yeah, it's ni,
You know why? Ngoja Diana, you know why nilikuwa bridesmaid? Hata kama rafiki yako amekataa, hata kama rafiki yako amekataa, Diana, wewe hata si uko na marafiki. Rafiki yako akikataa, ndio nakwambia, rafiki yako akikataa kufanya kitu fulani, ataacha kukuwa rafiki yako because amekataa kukusikiza?
Yeah, ni Sijaelewa swali yako wewe Chinedu.
Na kuulizaje? Saa hizi rafiki yako umkataza.
Anyway, Diana, let's continue.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Kiki.
Yashamwagika Diana.
Chinedu, yashamwagika. Let's continue.
Si Chinedu anaongea hata tunamaliza. Hakuna shida. Acha Chinedu amalizane, anasema kitu. Ehe. Unasemaje, Chinedu? I think it's raining a lot in Kenya.
Nasemaje? Saa hizi rafiki yako aseme, saa hii rafiki yako umkataze kitu na bado waende wafanye hiyo kitu, huyo mtu ataacha kukuwa rafiki yako?
Mimi ukatanga marafiki, especially kama ni mtoto wa 2008 anaenda kuoleka, ninakutoa, unaacha kuwa rafiki yangu. But huo tu ni mimi.
Mimi, by the end of it all, me I'll just start.
Mimi I don't value friendships that are harmful.
So for me
I don't. Mimi, if you're gonna be marrying off a child to an abusive man, I will cut you off as my friend. I have no time for that. You are see, I don't know how to be friends with people that are harming women. I don't. But that's just me.
Anyway, Diana, that guy, I know her.
Haya, tuendelee.
Sitaki kumtoa nguo, but we got a threat and we know how we've reached her. It's something that has been happening for long. We continue. So tulikuwa tumefikia hapa tunaonyeshana manamba za kina Michael. Michael is a driver, yes.
Mimi mahali nilikukosea na nitakuomba msamaha leo mbele ya watu. Ni mahali nilienda. Unajua vita, ukipigana vita unapigana any style. But wakati nilianza kuongea kukutusia mtoto wako na mama yako na watu wengine, hapo nilikosea kwa sababu vita yangu ilikuwa inafaa kuwa mimi na wewe. Wewe ndio naona TikTok, sijui mimi sijaona mama yako hata sijui venye anaonekana, sijaona mtoto wako, sijaona mtu yeyote. Hiyo nayo nitakuomba msamaha kama brother yangu, nitasema hapo nilikosea kwa sababu those are people that mimi kwa mind yangu I was imagining them, but uchawaleta hapa kwa TikTok watakuja kunitusi mimi. Hiyo nitakuomba msamaha. Kitu yenye siwezi omba msamaha ni ile wewe nakuona. Unajua mimi nikikutusi niseme wewe ni nini nini, tunaonana hapa tunachambana tunafanya hivyo ni sawa. Vita ya maneno ni sawa, tutapigana vita ya maneno ni sawa. But kuleta wazazi wako na watoto wako na familia yako, that I will apologize for that because it was wrong to do that. Alafu the next thing I will apologize, na apologize kwa sababu wewe ulichukulia too serious. Mimi I did not want to come between you and Hannah Benta. Kwa sababu mimi nimeona venye wewe umemkasirikia Hannah Benta. Hata yeye najua bado anataka muongee na yeye na venye ni venye tu nyinyi wote ni venye nyinyi ni venye nyinyi.
Ngoja nikuambie kitu na hata niwape nikupe siri moja ambayo imeleta haya matatizo yote.
Yes.
Mimi Hana una yani sijui ni vipi. Mimi napenda kumtetea sana mambo, sipendagi kwa watu wengi ambao wamenifahamu muda mrefu. Sipendagi jambo lolote limkute Hannah Benta. Liwe baya liwe zuri, mimi nitaingilia kati. But kuna kipindi wewe tukiwa tunamwonea huruma ulitumia neno kusema kwamba nyinyi mnanipiga mimi vita, lakini hamjui kwamba haya mambo nimepanga na Hannah Benta. Nilibaki njia panda, ukatoa screenshot moja ukaweka kwa screen hivi, ukituonyesha kwamba wewe na Hana mnazungumza na huku sisi tunakuwekelea vita. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
So hiki kitu kaniuma, nikamfuata Hana nikamwambia, guys, tutafika kwa Trisha, acheni kwanza, muache, it's all about me kwa sasa. Trisha tutafika guys, comment section tulieni kidogo, pulizeni nyege. Thank you. So nikasema haiwezekani. Hana ni mtu ambaye tunazungumza na kitu ambaye ilikuwa imeniuma before, wewe mwenyewe unajua. Kuna kipindi ulikuwa umekunywa zako pombe mkapigana vita zenu hapo, mama yake akaingilia kati, which is mimi nimejifunza kutoingilia mambo ya watu, niache watu wapigane wauane as long as ni kusikiliza nikifocus. So nikagundua Hana mbona amefanya hivi na umedhalilishwa hivi, nikawa najiuliza mambo mengi mengi, unaona. Na hii kitu ya katikati ikawa imenitrigger ya juzi kati akiwa mjamzito, kuna maneno ambayo sio mazuri wewe uliyatumia kutuma kwake. So sisi kama TikToker tunaingilia, mbona Samira anamwambia anakufa, ilikuwa mambo ya kufa, si mambo gani hayo? Iliniuma sana, ikanitouch, nikaambia haiwezekani, hii ni information.
Lakini hakuna siku mimi nimekuja kuanika Hana na uchi wake eti niweke naked pictures of Hana kwa internet. Imefika mahali sasa, imefika saa hata watu wenye tuli move on kitambo, mtu kama Nancy, unaona hapo Hana, Sabrina ako na mume wake, ako na mtoto. Watu wengine wenye hata hawana hii shughuli wamekuja kuanikwa hapa kwa sababu yangu.
Eh? Unajua hiyo naweza sema ni kwa sababu yangu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimerekodi hizo, na tukirekodi hizo time tulikuwa tunapendana. Zimekuja kufika kwa mikono ya watu wengine wenye ulisema, na hao watu wengine ndio sasa wamekuja kufanya hivyo. Ni mimi sikatai, I will take my responsibility as a man. Mimi nilirecord.
Huko tutafika, huko tutafika. But baada ya wewe kutoka kuachana na Hana ukampata Gilo, but mimi uliendelea tu kuniingilia.
Unajua mbona niliendelea kuingilia? Kwa sababu after unajua wakati nyinyi mlishikana na Hana, unajua wakati mimi nimekosana na Hana, wewe mlishikana na Hana, mlirudiana kuwa marafiki. Pia wewe uliendelea kunikanyaga, ulianza sasa kuwa ulisema sasa ni kama you made a mission to make sure that I don't exist. So wewe ulianza kunikanyaga kwanza, wewe ndio ulianza wa kwanza. The moment anapenda alikuwa ni broke, mkaanza kuongea na yeye, ulianza kunikanyaga wewe, na mimi nikasema
No, mimi sikukanyagi, natumia kwa mfano uko na Gilo live, mumeongea vitu hivyo, vitu lazima vifike kwenye mezani.
Unajua mimi most of the time brother yangu nikiwa live, most of the time if you know me in person, mimi ukinipata mimi kama sichakunywa pombe niko sawa. I can't even tell you anything. I'm very quiet and friendly. So mimi most of the time nikikucha TikTok nimelewa, nimekunywa pombe zangu, I'm reacting to whatever niliona mchana. So sitaki kujua kama wewe na mimi si watching hizo recordings eti ni watch sote Bosskhan alisema nini na nini na nini. Mimi niliwatch tu nikiona ukinitukana. So mimi nikiingia live nipata ninajua tu ulinitukana, sijui kama ulinitukana alafu ukafika mwisho ukasema ukajustify whatever you said. So mimi naendanga na chenye nilisikia mara ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kusikiza recording sana niumize roho ama nianze kukuchukia ama niweke chuki. Hata nikikutukana mimi sinanga chuki, na my wife can tell you. Mimi siwekangi chuki kwa roho. Na naweza kuambia mimi sishai kuwa eti sasa eti mimi nimekuchukia wewe eti tunaweza kutana mahali tupigane vita ama tufanye nini.
But
Mimi I don't have, mimi siekangi kitu kwa roho, najua hii ni TikTok. End of the day I'm who I am. Mtu akisema mimi ni kirema, mtu akisema mimi naosha choo ama nafanya nini, I know what I'm doing, so I'm peaceful. So mimi ni ukweli ni ile sometimes nakunywanga pombe zangu zinaniambia mimi nikisikia mtu alinikanyaga mimi naendanga tu. Sometimes I make up stuff kwa sababu nilisikia ulisema hivi na hivi na mimi naweza, kwa sababu niko na akili, so I can make up stuff to make me look good, ama niongee mambo niseme Bosskhan ni shoga. Mimi nimewahi kuona ukidinywa mari.
Samir, unajua amenini ame confess kwa Kapunye.
Sasa mnataka confess nini? See, I already have all the evidence. Akinitumia before I release those videos, alikuwa amenithreaten mimi. So I have the evidence akinithreaten mimi. Huyo mtu angekuwa amefungwa ndani. Najua mtu anampea kiburi ni hiyo bwanako, hiyo governor. Huyo takataka wa Tana River ndiye anampea kiburi. Ndio maana bado hajawekwa ndani. Na wewe na Sabrina na Nancy na wengine na Giro, nyinyi ndio mnampea kiburi sasa, kwa sababu sasa unaona ameenda kwa Kapunye, ameenda kujielezea huko because she's desperate. She needs validation. Na nyinyi mnampea airtime hapa, mnakuja kuongea. Hii si mambo ya kuongea TikTok. Hii ni mambo ya kufanya chini kwa ground. Huyo takataka anafaa kuwa ndani, na mimi akifika hapa US namuweka ndani bado. Na huyo gavana mwenye anasema eti ni bwanake, si bwanake, kwa sababu she's legally married in America. Huyo gavana hawezi kuwa ni bwanake. Yeye ni tu ni girlfriend ama ni mwenye ana cheat tu, is adultery. Because hata huyo bwana yake mwenye amemwapa US nimeongea na yeye leo. Ameniambia pia yako anajua eti bibi yake ameolewa Kenya tena. Eh? Sasa kama ni fraud, yeye ndiye amefanya fraud. So waachana na huyo takataka. Mimi I will deal with him in America, deal with him in Kenya. Now I'm coming to Kenya to help you guys to deal with hiyo takataka. Huyo Kapunye mwenye alikuwa na dance hapa juzi na Ngodha is not somebody, she's mentally sick. Kapunye si mtu wa kusikiliza, she's mentally sick, she's incapable of making anything.
Kapunye kanakuwa na kichwa mbaya.
Si amekuwa akidansi hapa juzi akiwa na Ngodha.
Na anaongea, yani anakuanga aje hata simuelewangi.
Na alikuwa hapa juzi anadansi akiwa na Ngodha, ametoa suruali chini, mama mzima mwenye ako almost 60 years ama sijui ni ako 70 years. Ana dance na Ngodha. Na kuna watu bado hapa TikTok wanamsikiza mtu mwenye ako mwenda wazimu. Anasema yani team bipolar.
Location ya kwangu kucha. Mimi hutanitishia maisha. Mimi sio wa vijana wadogo wadogo wenye unatomba tomba hapo nje unakuja kunitishia maisha. Mimi Kiki, you are trying the wrong person by sharing my private videos. You are trying the wrong person, Kiki. Wacha venye unaandika hapo I'll humble you. Mimi ndio nitakuhumble. Na uko hapo WhatsApp ukiniambia I will protect you and Gilo. I'll protect you and Gilo. Umbwa wewe naenda umeshare hizo nudes. Hauna akili. Sio ndio umeshare hizo nudes?
Na uko hapo kwa WhatsApp yangu, I'll protect you, I'll protect you, I'll protect you. Umbwa wewe. Mimi utanitishia. Mimi Kiki, mimi si hao wasichana wadogo wadogo wenye wanakuja kutishia maisha. Ati I'm dating governor, ati niko na governor. Governor angoa. Mimi nitakukanyanga, nitakupeleka mbio. Mimi sio unaandikianga hapa ati I'll humble you, I'll humble you. Ati I'll humble you. Mimi nikuogope ati juu uko na vitambaa za red kwa building yenye haijaisha. Mimi si hao. Mimi Kiki si hao. Mimi sikuogopi. Ati kila mtu kwa nakuogopa. Mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi. You have tried and you have bringing me down. Umejaribu, umejaribu. First ukaniambia nitoe mimba. Ukaniambia ati yo Hana, ati yo, ati mimba ni ya Samira, I want to confirm something. Nikakwambia yes ni yake. Kidogo kidogo.
Hivyo ndivyo anataka kunifanyia mimi, anitolee.
Oh.
Ni sawa.
Si alikuwa ati ukiamua mimi kama wakati nilimwambia niko ready kuweka mimba, si aliniambia I got you. Alitumianga hata shilingi hata moja. Alinitumia shilingi hata moja. Kiki, vile venye unaandika I'll humble you na mdomo, mimi I'm not one of the girls you'll humble. Sawa? Sawa, you are trying the wrong person. Umejaribu kunimaliza in any way kila siku kila siku. Umejaribu. Mimi I'm the wrong person Kiki to try. Mimi I'm the wrong person. Hiyo uchawi mimi hata ukuje na shetani mwenyewe mimi hawezi nipata. Mimi si wale wenye unaenda hizo incomplete building, unaenda huko unaweka vitambaa za red, alafu unapeleka ati Gilo akakataa, ndio maana hata Gilo akabai rosary. Mimi I'm the wrong person to jaribu. Mimi na uwezi, mimi Kiki mimi si wale unatumianga uchawi ama nini? I'm the wrong person.
Wacha nikwambie guys,
Mimi hata atume Samir, hata atume shetani mwenyewe mwambie mimi ni nani. Atume hata shetani mwenyewe. Mimi haizi niona mimi.
Wacha nikwambie ni venye mtu huyo mwanamke mwenye mnasema hapo.
Hivyo pesa analipa akina Truth Watchdog na Raf.
Wacha nikwambie huyo,
Amejaribu anyway kuni bring down. Kiki this time unipati. Kiki mimi utaniwa na depression. Mimi ndio nitakuwa na hiyo depression kwa hii.
let me tell you this. Ni venye nyinyi mnaongelea Kiki mnafikiria Kiki ni binadamu wa kawaida. Kiki si binadamu wa kawaida, hata hana huruma. Hata sasa hivi mkimuongelea muongelee kutoka asubuhi hadi jioni, Kiki hana huruma.
Anataka fame.
Mimi ndio nimedeal na Kiki leo.
Anataka fame, nilimkataa kabisa.
Nimedeal na Kiki leo akiwa ameteka bibi yangu mateka. Nikaongea na Kiki, nikampembeleza, nikafanya nini? Kiki ni mtu mwenye ako na roho ngumu and she does not care. You mnaweza muongelea leo mumalize, haezi care. But I know what she cares about. Na the one thing that he cares about ni huyu mwanaume mwenye anaitwa Godana, gavana wa Tana River mwenye anampea kichwa. Huyo ndiye amepea Kiki kichwa. Baby boy, governor, mzee, babu, na kuita na kuambia huyo mwanamke ndiye atakuharibia kitu kenye kila kitu uko nacho, huyo ndiye atakuharibia. Umempea kichwa huyo mwanamke, anakuja hapa anadhalilisha kila mtu, anafanya yeye ndio kila mtu, anaona yeye ndio Yesu Kristu. We are supposed to tumwabudu yeye. She came here threatening me because she took advantage of her own sister. She took advantage of her sister because I was honest with her own sister. Kwa sababu mimi na Giro we don't have secrets. We share everything. Mimi wakati hiyo mambo ilikuwa imefanyika hapa nikaambia Giro, can you delete all the videos zenye ziko kwa simu zangu so that we can move on fresh. Huyo yeye akadanganya sister yake eti nitumie, nitumie, nitumie. But yeye hana akili kwa sababu aliachia class 6. Akaenda tena akanitumia hizo videos kunionyesha ako nazo. I have evidence that shows clearly. Kwanza hizo takataka tatu zenye zimekuja kuonyeshana zinasema ziko na videos. Tuanzie na Lady Jacqueline, mwanamke mwenye hana akili, hana mbele wala nyuma, anasema anatetea wanawake wengine na yeye ndio anaexpose wanawake wengine. Yeye kwanza ndiye ametutumia hizo videos. He's the first person who is going to be, yeye ndio wa kwanza tunachukua kotini. Takataka ingine ni Truth Watchdog. Takataka ingine ya tatu ni hiyo takataka inaitwa Rafumuri yenye ina mbele wala nyuma. Wanajifanya hapa eti hizo videos zimetoka from nowhere. They can't come here and tell us wametoa wapi hizo videos, and we know videos zimetoka kwa Kiki. Na Kiki ndio ameanza hizo maneno hapa cause I have evidence akinithreaten nazo at almost 4 days ago. Sasa kwa sababu leo amekidnap my wife for almost 10 hours and eventually my wife was able to escape. Nikamtoa Mombasa, nimemleta Nairobi, ametoka kwa hiyo mateso, tukamwachia kila kitu, imemuuma.
Now she wants to come here and think that she will come and expose people. Eti we are supposed to go on. Kama Godana wewe ndio unadanganya hiyo pipi yako. Godana, kama wewe ndio unadanganya hiyo pipi yako, this is your last year to be a governor in Tana River. This is your last year to be a governor in Tana River. Na mtaenda na hiyo Kiki Chela, nyinyi wawili mtaenda na hiyo Kiki Chela. Mmezoea kuua watu wa watu. Mmezoea kuua watoto wa watu. Mmezoea kutoa watu kafara. Munitoe mimi kafara. I don't know, I don't fear any of you guys. Munitoe mimi kafara sasa nyinyi matakataka wawili. Huyo class 6 wako mwenye anakudanganya ndio mnakuja kutoa watu nao kafara hapa. Niliwaambia vizuri. I told you guys my wife was suffering. Mkasema oh, Samira anadanganya, Samira na clout chase. Look at this devil. Anajionyesha sasa hii. Hawezi jificha kwa sababu hapendi kushindwa, na leo tumemshinda, tumempiga 2-0. Tulijifanya wasembe, tukajifanya tukatoroka. Giro ametoroka, amepanda motorbike kutoka Nyali hadi Mombasa Airport, amepanda motorbike. Nimemchukulia Uber huko karibu afike kwa airport kwa sababu pikipiki haziwezi ingia kwa airport. Nimemchukulia Uber, imemfuata huko, imeenda kumuingisha kwa airport. Anatoroka kwa nini? Anatoroka kutoka kwa sister yake. Eh? She's the real devil. Amekula watoto wa watu wangapi? Niko na register ya watoto wa watu amekula hapa na sitaki kuiongea sahi. Hapa whole register ya watoto wenye amekula. Watoto wa watu wenye ametoa kafara kwa hii dunia. I have a register. Kuna wenye wanajificha lakini watatokezea kwa sababu we don't fear you anymore. We do not fear you and your husband anymore. Godana, tell your wife she will be, hiyo ndio atakuwa mwanzo wako na mwisho wako. You will never be anything in Tana River again. In fact, you will be impeached before hata 2027 ifike. You think you can come here and expose other women? Ndio ukuja kusema eti Samiri ameexpose? You don't know the kind of agreement I had with them or where I got those pictures from. You came here and admitted that ulichukua sister yako, ukamchukulia account, ukaangusha hiyo, ukaangusha hiyo account na yako. You send me those videos, I have them. And I can prove that you are the one who was threatening me and you are the one who is exposing nazo matakataka zako. Truth Watchdog, Rafumuri and Red Shakri, you will answer. You will tell us where you got these videos from. Because nyinyi watatu ndio mnasema mko na hizo videos na nyinyi watatu ndio tumeona mkiongea na hiyo takataka, mtakuja hapa mtuambie mahali mmetoa hizo videos. Eh? You are not going to intimidate us. Nilikwambia Kiki, nilikwambia mchana umegusa pali papaya. Ukafikiria ni mchezo, ukanitishia, ukaniambia wewe uko na governor. Godana, I'm telling you this is the end of you, Godana. Kama wewe unafikiria wewe ni mzee umeoa watu umetupa hapo River Nyara. I swear to you, Godana, this will be the end of you. We are coming for you and your stupid wife. We will expose you. We have deep secrets. Hiyo ushirikina yenye mnafanya itaisha. Na wenye wanaogopa watakuja hapa peupe watasema. Hiyo ushirikina unafanya, mfanye, mshikane, mfanye na kila mtu mwenye mnataka. Hata mshikane na wenye wako kwa nguvu. We don't fear.
Nyinyi hizo vitu si mnafanyanga mko nyuma ya kamera. Who told you I'm the first one? I don't give a damn about it. I have a son mwenye ananiangalia hivi juu. I don't give a damn whatever you people says. I don't care. So ukisikia utapiga somersault leo uandike, uandike ufanye nini? Hainihusu. Okay? Hainihusu. Sawa? Mtaandika leo, kesho mtaenda mfanye nini? Sasa juu umeona ni we mwanamke mwenzangu, ni nini hauna yenye umeona mgeni? Kuna iko na stairs. Ni nini mgeni? Kenya nimebeba ndio umebeba? Ama my supporters have told me, Hannah, let no one stress you. Hannah, wasikufanye upate stress. We got you. Hata uandike nini, I don't care. I don't care. The difference between me and you is that mimi najulikana, wewe hujulikani. That is the difference. Na mimi kutengeneza brand from a scratch to 1.4 million is not easy. So Kiki and Lady Jacqueline, I'm coming for you. Okay? I don't give a damn about it. Period. I have a nice body. I don't care. Hello. Hello. Period. Hadi tutakubuli, tutakubuli hadi mimi. Mimi unibuli mimi. Hey, hey. Not Hannah Benta. Not Hannah Benta. Si mimi. My supporters, I won't mention them. I'm sure they are here watching. Wenye wote mmenitext nyuma ya tent mnajijua. Wameniambia, Hannah, let no one bring you down, baby girl. You are favored, you are blessed, you are loved, you are protected. What make you think? Eh? What make you think someone can bring you down? Hadi sasa mlikuwa mnangoja Hannah Benta akuje line.
This is not Hannah Benta you used to know. So we kama uko nayo, watch, jibambe, furahia. Next kuja ya mtu mwingine, watch na uji.
Piga nduru. Kama anataka skills angekuja kuulizia umpe skills, kwa sababu yeye si wewe Angekuja akwambie, "Baby girl, show me skills," lakini anapiga piga nduru hapo.
Angekujia skills kwangu.
Now she has to face the consequences after badala ya mwisho wa kucheka ni kulia. Sasa I want to make sure, and I can say this, nyinyi mkisamea Kiki, mimi I will still deal with Kiki, and I can tell you this, kila mtu including Nancy, Sabrina and everybody mwenye ako kwa hizo videos, we are coming for you, Kiki. We will come for you. Your governor is not going to help you. Governor wa Tana River, Godana, wherever your name is, hizo takataka zenye unafanya huko huko unadinyana na wanauke, sijui unafanya nini, unafanya nini. Sasa hiyo bibi yako huyo mwenye anasema ni governor na alisema yeye ni bibi yako hapa kwa TikTok. We are coming for you. Na hizo ambitions zenye ulikuwa nazo that you will be a next senator of Street Tana River, they will never happen because captain is on your case. Na hiyo kuniua ya mnataka kuniua na Morara, you will die before I die. Matakataka munishike. Nakuja, nimewaambia nakuja Kenya on April. April nakuja lini Kenya, baby? Niambie. Nakuja Kenya, sijui ni Kenya lini. But nakuja Kenya hiyo April, hata nimesahau date. I'm coming.
Date
Niko kwa airport. Nonsense. Matakataka saumbo. Kiki, you can go explain yourself, unaweza lipa mwenye unataka kulipa, lakini tumekuona game yako tulijua kitambo. You are so evil. You are a very evil human being and I'm going to the way you thought you were going to be my nightmare. Now you are not going to sleep. Na huyo bwana wako tunakushika, na huyo bwana wako yote, nyinyi mmeshikana wawili, nyinyi nyote ndio mnashikana, pesa yako ndio inakufanya ukuwe na kiburi. We will deal with you perpendicularly, left, right and center. Wewe tukutane kotini. Kuongea TikTok ni iwezi kusaidia takataka ya municipal. Kwa sababu unataka kusema eti sister yako ndiye alikufanyia nini?
Mimi I know, mimi nidhani he thought that girl who thought she would make me
Wewe ndio umepeana hiyo. Utashika huko Watchdog, Watchdog atashikwa na Red Jacqueline atashikwa na Rafael atashikwa.
atafanya to fall into depression.
Watatuambia walitoa wapi hizo videos. They will tell us. Ngoja uone takataka hii. Hiyo governor tuone atakusaidia wapi. Takataka ya municipal Godana. Godana enda udu. Hey. Hao watu
Team, I just love the support I have received from Team Hannah Benta. Like, wako hapa hata wananitext hapa wanaambia tuna watch. Like, I just love that support. They told me, sasa unakosa kwenda live juu ya nini? Why? Unakosa kwenda live juu ya nini? Hiyo ni kitu that hiyo kitu sikusumbue. Like, I don't want to mention you guys, but thank you so much. Munajijua. Munajijua. Thank you, thank you, thank you so much for that support. Thank you. We love you and I love you too, guys. If you see someone talking shit, nini au si Team Hannah Benta. Hata I'm sure kuna Team Hannah Benta wengi and they have come to nini to my inbox. Ngoja. Ferry, thank you. Ngoja ngoja kidogo kidogo. Wapi huyu bas? Thank you. Bye bye. Bye bye. Yeah, Team Hannah Benta, and thank you for the support. Mimi, I'm not that one girl mtanifanya ati fall into depression, for heaven's sake. Mimi hamtanikaushia maziwa. Mimi hamtanikaushia maziwa. Hamtanikaushia maziwa. We love you, girl, and I love you too. If you don't love me, it's high time you check out. Kuna ile option ya check out. If you see Team Hannah Benta, kuna ile option ya check out. You can check out or walk out, okay? Team Hannah Benta are here with me and they ngoja. And they have been supporting me since day one. So if you're not Team Hannah Benta, please check out. Check out, okay?
History ya akina Sabrina, akina Hannah Benta na akina Jilo, I have a very bad feeling that it's going to end up badly for Sabrina. Hannah Benta na Gilo hao ni magangster. Hao tu wanafanana na huyo Samir. But when it comes to Sabrina, Sabrina is a new mother. She's a new wife. So, and unfortunately, even if culture does content, even if the husband is a content creator, the in-laws si hawakai ni kama watu wenye wanajua exactly what goes on on social media. So I'm just feeling bad for Sabrina because this one might affect her new marriage, very young marriage.
Anyway, Lady Jacqueline, aki hapa ulituangusha. What happened to woman fixing another woman's crown? Where did we go wrong as women? Why did you do that? Lady J, mbona ulifanya hivyo? Hata ni wewe unafaa kukuwa mstari wa mbele ukiambia watu wakome wakijaribu kusambaza hizo videos. Sasa kama wewe mwenyewe sasa eti sasa ni wewe unaziuza. Sasa hata pia wewe Lady J, wewe ungekuwa ni sisi. Sasa wewe kuwa sisi. Wewe sasa kuwa sisi. Unataka tukutetee aje? Ungetuteteaje wewe? Ungesikia ni the redeemed ni yeye, sijui eti ana supply, sijui anauza video za watu. Hata pia ungenitetea aje Lady J surely? Hebu let's call a spade a spade. Why did you do that? Ha, Kenyan TikTok. Mwenye tu alirelease hizo video, wenye tu anasambaza, wenye tu anauza. I don't judge anyone as long as my blood cannot wash away your sins. My blood cannot even, it cannot even save even a mosquito. Who am I to judge? Because people do what they do. Because they know the reason behind them, either circumstances or just for hobby. You, whatever you call hobby, you just proceed with it. You just do it. But Lady J, hapa ulituangusha. Hapa ulituangusha pungulu. Because at the end of the day, sioni kama hii kitu itaisha vizuri, especially for Sabrina. I am scared for Sabrina. Sioni kama itaisha vizuri mimi hii kitu. Anyway, women, be careful out there because we are on our own. We are on our own. Ai, Lady J, hapana. Hapa sikubaliani na wewe hata kuota hata nusu. Hey, Lady J, yo. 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 We. We. Hapa.